Marafiki tunawaita the au selfish friends. Hawa ni marafiki ambao ukiwa nao, kama ni kwenye mizani, tunasema mizani yako inakuwa haija balance. Hawa kikubwa ni kwamba wao wanataka wapokee tu, wanataka wewe uwafanyie, wanataka wewe uwapatie, wanataka wawekee kipaumbele. Kwa maneno mengine, wa aina hii ya marafiki ni wale ambao wanaamini wewe kuwa nao katika maisha yao ni kwamba unatakiwa utumie muda wako, utumie rasilimali zako, utumie kile ulicho nacho kwa ajili yao. Yaani kwa maneno mengine, urafiki wenu kipaumbele chake ni wao, na wewe hauna kipaumbele wala hauna nafasi. Aina ya marafiki huwa wanachosha sana, na mara nyingi sana watakufikisha sehemu ambapo utashindwa kufurahia mahusiano ambayo mnayo kama marafiki. Ukigundua mtu wa namna hii, unaweza ukamshauri, lakini kama ikishindikana kumshauri, tunasema punguza muda ambao unatumia naye rafiki wa namna hiyo, kwa sababu rafiki ambaye ni kama vile anakuwa parasite kwenye maisha yako. Sijua kama umeshakutana na rafiki wa namna hii, lakini kama yupo, ni muhimu sana kujua namna gani unaweza ukatengeneza umbali naye, kwa sababu kwa maneno mengine atageuka kwa mzigo mzito ambao utashindwa kuenenda nao. Gossiper ni aina ya marafiki ambao ukikutana nao hawana habari nzuri au ambazo unaweza ukazungumza za kujenga. Ni watu ambao siku zote wao wanajadili matukio au wanajadili watu. Mtu mmoja, mwanafalsafa mmoja alishawahi kusema kwamba hapa duniani kuna aina tatu za watu. Aina ya kwanza watu ni wale ambao wanajadili watu wengine, yaani kazi yao ni kuzungumza tu nani kafanya nini wakati gani, nani amevaa vizuri, nani amenunua gari, nani amefukuzwa kazi, nani yuko hivi. Kazi yao ni kuzungumzia watu wengine. Aina ya pili, kundi la pili la watu wanazungumza matukio au tunasema events. Au ni watu ambao wanazungumza tu nini kimetokea, habari gani imetokea, kitu gani kimetokea mjini. Au ni watu ambao wana ratiba zote.